Kimwili hawatuwezi, kwa wameamua kutufuatilia kiroho. Kuna watu wamejua wewe hawakuwezi, wameamua kufuatilia watoto wako kiroho, mme wako kiroho. Unakuta anayeteseka ni mume, anayeteseka ni mtoto, lakini wanamtesa yeye kwa ajili yako wewe, kwa sababu wanajua wakivuruga mme, wakivuruga watoto, wamekupotezea focus, wamekupotezea mwelekeo. Badala ya kuhangaika kumtumikia Mungu, utahangaika kutibu watoto na mume. Badala ya kuhangaika kumsikiliza Mungu, utahangaika na hii yale ambayo yamevurugwa. Na ndio maana huyu jamaa akasema, no, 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 siwawezi kimwili, wacha nikawapige kiroho. Kandaraboshakarabandereboshaka. Angalia kilichotokea. Akakodi mganga, akasema, naomba unilaanie kwenye ardhi hawa watu. Laani kwenye ardhi hawa watu. Akilaani ardhi, na wao pia watalaaniwa. Kandaraboshakaraba. Nisikilize mtu wa Mungu, huyu jamaa alikuwa anafanya huu mchakato kwa siri pasipo Israeli kujua. Wao wako zao na safari, ila kuna mtu ameshawawekea mpango wa kuwalaani kwenye ardhi. Ndivyo ambavyo hata na mimi na wewe inaweza ikatutokea. Mtu anaweza akauchungulia uwezo wako. Mtu anaweza akakaa akakuona tu akajua una uwezo wa kiasi gani, na kwa ajili hiyo akaichungulia kesho yako, akaona kwa huyu mtu namna anavyofanya, tukimwacha atakuja kutusumbua baadaye. Tufanyaje? Tumdhoofishe kiroho. Kuna watu mko hapa mlichunguliwa na maadui kiuchumi, wakagundua nyie baadaye uchumi wenu si wa kawaida. Kuna watu mlipoanza kazi tu mlichunguliwa mkaonekana ni mabosi hapo. Kuna watu mmechunguliwa mkaonekana mna kibali cha kupendwa, na kwa ajili hiyo mkaonekana baadaye kuna fursa zitawafungukia kwa sababu mna kibali cha kupendwa. Wengine mlionekana mna uwezo wa kuwa na uzao mzuri, wengine mlionekana mna uwezo mkubwa wa kihuduma. Ulipokuwa unaanza tu kutumika, watu wakakuona wakajua, huyu baadaye si mtumishi wa kawaida. Na watu wanapokuchungulia namna hiyo, watakapogundua uwezo wako kibaadaye ni mkubwa, wale wenye hila moja kwa moja wataenda kiroho kukutengenezea mazingira ya kukublock. Na ndio maana utajikuta unasema, mbona ndani yangu nasikia maono makubwa, lakini sioni mazingira ya kuyafikia. Kila napojaribu kufanya jitihada sioni kinini kinachoendelea. Kuna mtu mmoja alikuwaga anaota ndoto kila wakati, anatafuta kiti hakioni. Kila wakati anaota ndoto anatafuta kiti, anatafuta kiti kila wakati, kila wakati, na maisha yake hayaeleweki. Kumbe kwa sababu walishampotezea kiti, wamempotezea nafasi kwenye maisha. Nani amempotezea? Wakina Balaki walishachungulia kesho yake, wakaivuruga mapema kabla haijafika. Na ndio maana watu wengi sana wako hapa, kesho yao ilishavurugwa hata kabla hawajaifikia. Na ndio maana maisha unayoishi kabisa, moyoni mwako kuna kitu kinakwambia wewe si wa hapa. Upo kwenye huduma, lakini kuna kitu kinakusemesha wewe si wa hapa kabisa. Unasikia hivyo, ila unawaza nitatokaje? Kandaraboshakarabasiki. Nisikilize, nisikilize. Kilichomfunga Israeli na Mungu akakizuia, atasimama azuie na kilichofunga ardhi yako leo. Sema amen kwa jina la Yesu. Nisikilize vizuri, mtu wa Mungu. Kitu muhimu ambacho nataka upate ni kwamba Balaki alipomwendea Israeli kwa mganga, kitu kikubwa alichohitaji huyu mganga ili akamilishe kazi ya kuwalaani Israeli, huyu mganga alihitaji kujenga madhabahu ardhini na atoe sadaka ya damu ya mnyama juu ya ile madhabahu. Na atakapoitoa ile sadaka ya mnyama kwenye madhabahu, ile damu iwe na lengo la kuilaani Israeli. Na ndivyo ambavyo watu wengi huwa hatuelewi kwa nini Mtu akienda kwa mganga, mganga anamwambia kalete kitu, aidha atamwambia mnyama fulani